TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza.
Naam.
Swali.
Naam, muulize.
Tunaulizia kuhusiana na aya ambayo inapatikana katika Sura Talaq. Samahani, lakini kama nitakuwa wale wanaweza niambia nipitie vitabu, lakini
Ndio muhimu.
nasema Allah, kuna hukumu ambazo tunazisikia wanazisema kuhusiana na aya askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum wala tudaruhunna litudhiqu.
Naam. Naam.
Vile vile fa in kunna ulati hamlin fanfiqu alayhinna hatta vile vile tena nyingine fa in ardana lakum faatuhunna.
Naam. Hata yadana hamlahun ujurahun. Naam.
Sasa ndio
Kwenye nini haujaelewa?
hapo fa in ardana lakum hunna.
Maana umetaja nyingi. Naam. Naam. Ndugu zangu Waislamu, kwanza tuwe tunaomba dua sana Allah atujalie ndoa zetu zidumu. Atujalie kifo ndio kije kitutofautishe sisi na wake zetu. Mwenyezi Mungu amehukumu, na hasa unaposoma Suratu Talaq, Allah amehukumu kwamba ikitokea ukampa mke wako talaka na akawa yuko kwenye eda ya talaka, Mungu anaitoa amri kwamba waacheni wakae katika majumba yao yale yale. Kwa lugha nyingine, chumba kile kile. Maana kuna mwanaume mwingine kwa sababu ya kutoa talaka ni ugomvi kati yake yeye na mke. Kwa hiyo ile hasira yake inampelekea wakati fulani anafunga na chumba. Talala sijui chumba cha watoto au utajua utaenda wapi. Na kuna mwingine kabisa anafukuza kwamba nenda kwenu. Hapana. Sheria inasema muache mle mle chumbani. Chumba kile kile. Wewe si ndio umeamua kumkataa? Kama utaona huwezi kulala naye kwenye kitanda kimoja, mpishe kwenye kitanda ulale pale chini. Lakini mle mle ndani, na hata ukiwa na wake wawili, zile siku zake lazima uwe mle. Mtume anasema wala tahjuruha illa fil bait, usimuhami mke wako kitandani isipokuwa mle mle mwa ile nyumba, yani kile kile chumba, usiende chumba kingine. Sasa kama kweli unaweza kuvumilia, kama unamuona na kuona kwenye muda ule wa eda ya talaka, ukavumilia mpaka ikaisha, zikafikia mpaka tatu zikaenea, ni kweli Mungu atakuwa aliandika hiyo ndoa ndio mwisho wake. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kalainisha ima nafsi yako ima nafsi yake. Na hapo ndipo unakuja kuona faida ya kauli yake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi ambayo ni maarufu kwamba Mtume anasema tunkahul mar'atu li arba, mwanamke anaolewa kwa moja miongoni mwa sifa nne. Kisha Mtume akazitaja, alafu akatuchagulia ya mwisho akasema fadhfar bidhati din taribat yadak, chagua huyo mwenye dini ndio mikono yako itafanya nini? Itabarikiwa. Hapo ndio unaona faida. Kama ulioa mke ambaye ana dini, ana msimamo wa dini, hawezi kuvumilia hiyo hali mko naye ndani, atalia, atakuomba misamaha. Kama yuko na nini? Na dini, atakuomba misamaha, atalia, utaona mwenyewe kama hana amani. Lakini kama hana dini, kama ulienda kuvamia ile ya kwanza uzuri wake, anajua wewe hata tukiachana wengine watachukua. Kaka, utakufa kabla haujafa. Maana mipodo itakuwa ni mingi, alafu muda mwingi yuko busy kwenye simu, pengine hauna tena cha kutoa amri mle ndani, utafariki na uko hai. Hapo ndio tunaona faida ukipata wa dini. Kwa hiyo aya ikaenda mbali ikaonyesha kwamba hata kama ikiwa sasa ananyonyesha alafu umemwacha na muda umekwisha, ule mtoto anayenyonya ni wa nani? Wa kwako. Kwa hiyo inabidi ule mama umlipe kwa sababu anakunyonyeshea mwanao. Umenifuata vizuri? Lazima ufanye nini? Umlipe. Wewe umeshamfukuza. Alikuwa anaweza kumwambia na mtoto wako chukua. Utajua maziwa kama utanunua ya ng'ombe, kama utanunua ya nini. Sasa madama anamnyonyesha, mlipe. Uislamu dini nzuri sana. Na ndio maana jana tuliahidi tukasema Allah akituwezesha tutaandaa kuja kuonesha kaifa karrama alislamu almar'a, vipi Uislamu ulimuinua mwanamke na ukamkirimu. Inshallah Mungu atuwezeshe, tutatulia tupange nini, nadhani tutapata faida nyingi na yote hayo yatakuwa yemo na zaidi ya hayo. Naam.
Ya mwisho ni nini maana ya israfu? Maana kisu.
Naam. Nini maana israfu? Israfu maana yake ni ubadhirifu.
Mkifaransa mnaita exaggeration. Na ubadhirifu hauna kheri. Hauna kheri. Usifie kwamba ukifanya ubadhirifu ndio unapata thawabu nyingi, la. Bali kinyume chake unapata dhambi. Unatakiwa maana yake kati ya kutoa na kuingiza iwe kati kwa kati. Na ndio maana kwenye suratu Al-Furqan Allah amewasifu waja wake na akasema ni ibadur rahman. Yani ameita kwamba waja wa mwenye huruma, kama vile utasema wengine sio wa kwake, kuonesha nafasi yao. Akaonesha walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawam, kwamba wanapokuwa wanatoa hata kwenye nafaka, lam yusrifu au mwagi, sio walumwanga, wa lam yaqturu, wala sio mabakhili tu wanabana, lakini wakana baina dhalika, kati ya kutoa na kubana wako kati kwa kati. Unamkuta kijana anatumika, anapokea labda mfano 300,000, eti huyo huyo anapokea 300,000 amenunua kanzu ya 400,000 kwa sababu alimuona mwenzake amevaa kanzu. Swali linakuja, hii laki inatoka wapi? Ima utachukua deni, si ndio maana yake, au utagavua, au utabana kwenye mahitaji yako fulani ili kumbe haitakiwi iwe vile. Unapokea 400,000, kanunue vya chini ya hapo ili ubaki na akiba ya kesho huyajui. Sawa jamani? Ndio hivyo nakwenda. Na Mungu alivyotuumba ndugu zangu Waislamu, Allah akikufungulia akakupa uwezo, ndio kisa na kuongezea na depense. Sijui kama hii lugha inaeleweka. Mungu akikupa uwezo anakuongezea na mahitaji. Ukamsikia mzazi anasema kwamba mimi mtoto wangu hawezi kusoma haya masomo ya kaki. Haya kaki wanasoma watoto 80 mklase moja. Kaka ni jeuri ya pesa. Ndio atampeleka huko. Kwa hiyo masomo tusiyataje. Lakini hali ikiwa ngumu atasoma mkaki humo na atatoka ni mwanafunzi na ataweza. Hii gari bwana wake huu ni wageni ana hela huyo. Kwa hiyo Mungu akikupa anakuongea hata kula. Bana ujuavyo ukiwa na hela utakula vizuri. Maana kila binadamu anapenda vizuri. Kwa hiyo tumuombe Allah atupe uwezo. Naam, nani mwingine?
Nafahamu ya kwamba hadithi iko wazi ya Mtume anaongelea kuhusu uharamu wa picha.
Naam.
Kuna dalili nyingine ambayo inaonyesha kuwa labda picha inaruhusiwa, bi maana masheikh zetu wanapiga picha kama kawaida video na mengine.
Kuna dalili iko wazi, Mtume amesema picha ni haramu. Kijana anauliza, panaweza kuwa nyingine inasema kama ni inajuzu? Maana mashekhe wanapigwa picha sana, sawa na lugha yake. Swali limeeleweka eh? Naam. Hadithi ni sahihi, picha ni haramu. Lakini likaja swali limoja, ni picha gani? Imeeleweka hii lugha eh? Maana unaposema picha, picha, picha. Picha ni Kiingereza, ni Kiswahili, picha. Mkiarabu ni sura, jamu yake ni suar. Zipi? Ni picha gani? Ikhtalafa alulama ala qawlain. Wanazuoni wakatofautiana kwenye kauli mbili. Alulama almuasirin, maulama wa zama hizi, hapana wale wakina Maliki wakina Shafi, hapana, wa zama zetu wakatofautiana kunako kauli hizi. Wakasema hivi, kundi la kwanza likasema kila picha yoyote ile ambayo inaitwa ni picha, hadithi iko ni haramu, acheni. Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili la wanachuoni likaja likafarik, likatofautisha, likasema picha ziko aina hizi mbili. Kuna picha ambazo ni hizi za leo tunaita aswar afotografia, hizi ambazo ni picha za wafotografi wanapiga leo, mnatumia mpaka simu au kamera. Wakasema sio hizo, kwa sababu hizo ukipigwa wewe ni wewe. Umenifuata vizuri? Lakini wakasema kuna picha zile za kuchora kwa mkono, kuna picha zile za kuchonga, mnaita vinyago nyinyi, les statues. Tuchukua mti au ubumba, kama vile unaona umemtia ndadae pale, ile ni picha pia, ni watu wanatengeneza kwa mikono. Wakasema zile ndo haramu, ama hizi za Hiyo ni kauli ya pili. Na wakawa na dalili wanayotumia. Dalili waliotumia, walichukua ile ile hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo inaharamisha picha. Wakasema tizameni ile hadithi mwisho wa hadithi, baada ya kuwa mtume amesema kwamba kullu musawwir, kila mpiga picha siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atapambana naye. Kisha Mwenyezi Mungu atamwamrisha akimwambia ahyu ma khalaqtum, Mungu atamwambia vipeni uhai hivyo mlivyoumba. Unasikia hilo? Yaani kile kinyago ulitengeneza, ule ulichora, mpe nini? Uhai, na hawatoweza. Kwa hiyo atawaadhibu. Kwa hiyo wakaichukua hii kauli kwenye hiyo picha ya simu ya hawatoulizwa, kwa sababu ni yule yule aliyokuwa yuko hai. Sio nimeeleweka? Alikuwa yuko hai, ndio maana hataulizwa. Ama hizi za kuchorwa, za kuchonga, hakuna khilafu kwa maulama wote. Wote wanakuambia picha, yaani kwa lugha nyingine, na ukakutana ule mnaitaga kwamba ndo dessinateur au dessinateur, Mwenye kuchora manake expert wa kwanza hawezi kumchora mtu a 100%. Lazima tu patakuwa eko. Sio wananifuata vizuri. Tofauti ya picha hizi, wanasema inachukua ni kitu kinaitwa dau, yani mwanga fulani, alafu kuna kisi na ugeuza unakuwa ni wewe. Kwa hiyo kuna baadhi wakasema hii sio haramu, na kuna wengine wakabakilia kwenye ule msimamo wa mwanzo. Bana, maadamu mtume alisema sura na hadithi inakwenda na kila zama na kila nyakati, mimi usiniletee vya hivi wala vya hivi, na hii ni haramu. Kwa hiyo ukimjua huyo msigombani, juu tumekatazwa iftirak, mwache abaki kwa huyo msimamo wake. Umenifuata vizuri? Na ukimjua mwingine anaenda na hii kauli ya pili, mimi usije ukanichore, tutagombana, lakini sio tatizo, na yeye muache ili msigombani, ili Uislamu ubaki huko sawa. Kwa ufupi ni hivyo. Na tumeona tumewadiriki mashehe hata kule kwa watu mashehe wakubwa, mnaingia mnafuata madarasa haya, makamera yako, picha ziko, wakiwemo kina Fauzan na wengine, na wako wengine kabla hajaingia, akiwemo shekhe wetu Dr. Ibrahim, yeye kabisa huwa wanalazimisha na simu tuziweke mbele, yani marufuku, na hiyo inajulikana, na yeye ni mmoja katika maulama wakubwa wa mamlaka, lakini naye anaenda naye hivyo kisa napenda, hapigwi picha hata hiyo hajakubali. Na kwako wengine nadhani mnaziona ziko mpaka za kina Fauzani zimejaa mpaka na mavideo, sababu wenyewe wamechukua hiyo kauli ya pili. Lakini mimi narudia kwamba picha yoyote ambayo itakuwa haina manufaa na wewe, ambayo tunaita dharura, acha. Haya masuala mnasema dhikriyat, vijana mnaita hivyo kwamba photo de souvenir, acheni upumbavu, hazina faida. Unakutana kijana hata akioa picha nyingi, picha nyingi sana Labda amefikia umri wa baba wangu hapa, eti niko naona harusi yangu hii, nisaidieni bila acheni. Lakini kuna zile za dharura, unaenda kuchukua permis lazima upigwe picha, passport, visa, sawa. Kuna elimu zinatoka, kuna watu wanataka wafate, sio tu sauti na waone, ruhusa. Lakini tukisema tu ukumbusho, hapana. Vizuri, achana navyo, kwa sababu madhara ni makubwa. Naam, wallahu a'lam. Acha tuame na hukumu yeye tu. Naam, tuchukue wawili huku afu wawili huku.
Swala ambayo niko nalo ni mawili au ni moja.
Naam,
Lakini nafatana, yuko mwanadada jana kaulizana ndugu yake, yeye ameolewa kwa deni.
ameolewa kwa deni.
Baada ya kuolewa kwa deni, wakaachana na mume wake. Achana na mume wake, akamwomba talaka akamkatalia, maanake akajikhuluu. Sasa vipi hii khuluu yake ambayo amejikhuluu, yeye bado hajalipa hayo deni, sasa itakuwaje? Hebu vipi?
Hilo tunalijibu mbio tujue tusipoteze muda. Alivamia vitu wasojua, kwa sababu neno alkhulu, kujikhulu ni kujikomboa, na kujikomboa ni kurudisha mahari. Sasa hajapewa mahari, atajikomboaje?
Hiyo ndoa bado ipo?
Bila shaka atajikomboa aje hapo? Yeye akitaka hiyo ndoa iishe, Ni yeye anakwenda kumshtaki huyo mume wake kwa kadhi. Kisha kadhi atawasikiliza, akigundua kama huyu mama ana haki, kadhi dini inampa nafasi ya kuvunja hiyo ndoa. Lakini sio kusema mimi nimejihulu, umejihulu umerudisha nini? Ndio maana amevamia vitu asiojua. Naam.
Tena mwanaume ameoa deni, amekaa na mwanamke zaidi ya miaka 10 hajalipa deni la watu, ima mwanamke akafariki au mwanaume akafariki.
Naam. Naam. Lile deni liko pale pale, analazimika alilipe. Sawa afe mwanamume, mirathi yake haitogawiwa mpaka alipe lile deni. Naam, lazima. Ndio maana watu waache kuwa wanakana madeni ya ndoa kwa muda mrefu, kwa sababu panakuwa dhulma inafanyika. Kuna wakati ile deni ulikuwa nalo limuoa ni mwaka 1982, labda libaki ni 3000. 3000 ile wakati sio 3000 ya leo. Ndio maana mapema sana lipeni hayo madeni ya watu. Ni bora. Tena dada zangu, acheni pupa. Kwa nini mkaolewa kwa madeni? Kwa nini wakolewa kwa madeni? Afadhali muolewe mahari ndogo kwa sababu ina baraka, lakini isiwi deni. Sawa na zama zetu. Si kwamba deni haijuzu, inajuzu, lakini sawa na jamii yetu ilivyo. Kuna wengi ni wazito wa kulipa madeni. Naam.
Naam, nilikuwa naulizia kuhusiana na kitabu cha mwisho nilikuwa nikuuliza kwamba kalamu imesimama kwa watu watatu.
Naam. Wewe unataka iendelee? Wewe unataka kalamu iendelee kwa watu watatu? Unataka kalamu iendelee?
Hapana, kuna sehemu ambayo nalenga kwa akasema kwamba kwa yule aliye mdogo mpaka abale.
Naam. Wa anisibi, naam. Hata yufiq.
Naulizia ikiwa labda mtu atakuwa ni kijana labda miaka 8 hajabale, yuko katika dini ya Ukristo huko, akavutiwa na Uislamu, akija Uislamu akavutiwa na dini ya Uislamu, akija huko Uislamu anaanza ibada moja kwa moja au lazima atoe shahada?
Ndio. Naam. Aka? Tayib. Wewe umesema kwa Mkristo. Sio umesema? Hawezi kutoka Mkristo akaingia tu hivyo, lazima shahada. Lazima, kwa sababu umesema yuko Mkristo. Lazima ufutu. Aje huko atozwe shahada tutakuwa Muislamu. Hatoki tu kule akaje tu kwa sababu imesimama kunako madhambi na thawabu. Ndio makusudio ya kusimama, sio kunako sheria. Umeelewa eh? Maana zamani ulikuwa unadanganywa kwamba ukisali uko mdogo thawabu zinaenda kwa nani? Ilikuwa ni uongo. Jua una cha thawabu, ndio tafsiri kwamba imesimama kalamu. Yaani kalamu ya malaika hawakuandiki dhambi wala thawabu. Ama sheria iko pale pale. Ndio maana akija huku lazima sheria ilipangwa, atatozwa shahada, lazima tu shahada. Jua kwa mdini nyingine.
Sheikh, maana yake akifika katika hiyo hali ya umri wa miaka 8.
Mungu ndo anajua. Mungu ndo anajua. Mbona mnapenda kutoa hukumu za huko akhera? Huko mwacheni Mungu mwenyewe. Mungu ndio anajua. Naam. Tuchukue wengine watatu na wanne alafu tuhame huko. Huyo na huyo mwenzake hapo karibu.
Jana kutuambia kuhusiana na kutakiwa kusilimu, damu ya Muislamu
Naam, usisubutu kuua. Isitokee hata mara moja.
labda kwa njia
Na isipokuwa akifanya moja katika makosa matatu, tena hiyo ni katika nchi inahukumiwa kidini. Sio wewe ndio utalifanya hivyo. Kiongozi mkuu.
jana kutuambia tu moja
Nitaja tu moja eh. Nilisema athayibu zani, akiweko ndani ya ndoa alafu kazini, anauawa. Ya pili ni an-nafsu bin-nafs, akimuua mwingine kwa maksudi naye anauawa. Al-qisas, Mungu amehukumu anasema walakum fil qisas hayatun ya ulil albab. Mungu akatuita ulul albab, watu wenye akili. Mkitumiana qisas, huyo akimvunja mkono naye anavunjwa, mtapata uhai. Maana kila mtu ataogopa. Ataona kwamba kumbe nikiua na mimi nitauawa, haui. Hiyo ni ya pili. Alafu ya tatu, atari kulidini hii almufaraku liljamaa, atakayeritadi katika nchi inaongozwa kidini, ukitoka Muislamu wewe umekwisha. Kwa sababu Mtume alisema man badala dinahu faktuluhu, kiritadi ondoweni, ni uchafu. Ni hayo makosa matatu, ama mengine hauawi. Naam.
Kama nilikuwa kuhusu picha kidogo, nataka kuelewesha. Sisi na Mtume anasema sisahau. Nyumba ya kuna picha haitawa.
Naam. Kwenye zama zile, anasema Mtume Muhammad. Ndio maana ikhtilafu ilikuja mwa ulama. Hizi hakuna, ilikuwa ni picha zile. Kwenye zama zile Mtume alikuwa anasema vitu ambavyo maswahaba wanaelewa. Maswahaba Na ndio maana kwenye hadithi Mtume akasema watakaoishi wataona ikhtilafu nyingi, sio hizi. Haijamaanisha kwamba hizi tukazibandike ndani pia tunasalia, sio tafsiri yake. Lakini hadithi ya Mtume kwa wakati ule ilikuwa inakusudia hizo tunazotaja za kuchongwa, za kuchorwa. Juu ndo zilikuwa zimechorwa kwenye mashuka, zimechongwa kwenye miti, zimechongwa kwenye matope au kwenye ubumba. Haingii kwa sababu ni sanamu. Na ndani wapi? Kwanza la yajuzu taalikuha, haijuzu kuibandika kwenye nyumba. Kuibandika vile, kuna wengine wakutana ukiingia barazani, haijuzu. Kwa nini haijuzu? Tulishaeleza hapa. Unapokuwa mfano kwenu picha imebandikwa pale ni ya mzee, kwa nini unabandika ya mzee wa kubandika ya kwako? Mlishajiuliza sababu? Jamani, hamtakufuru wala hamtofungwa, maana mko waoga kama ni. Chukueni nchi yetu, kila sehemu husika ukenda pako picha ya rais. Uwanja wa ndege ipo, masosiete d'assurance ipo, mabenki ipo, shuleni kwa directeur. Kwa nini? Ni kwa nini? Ndio mwenye yake. Kwa hiyo na kwenye nyumba ikiwekwa pale ni ya mzee, yani hata mwakiingia kumbe ndo sahibul baiti, ndo mwenye nayo. Na ndio maana ukiondolewa hata kwenye nchi ni ile ile siku wanafanya nini? Wanaitoa. Kwa hiyo haijuzu kwa sababu inaleta kitu cha sio, umeelewa vizuri. Na hiyo dini imetukataza, dini imetufunza tu tujishushe. Ndio maana haijuzu wewe kuchukua picha yako eti juni ya hivi ukaibandiki. La yajuzu. Kwa faida gani? Inaleta kiburi, haijuzu. Na ndio maana kama tulivyosema, labda pawe dharura. Umeombwa unataka visa kwenda sehemu, tupe nini na kuna picha, hautaibandua. Dharura kama hizo. Lakini hizi souvenirs la hazina faida. Ili utoke katika ile khilafu. Naam.
Inaswi kutoa zile picha kule kukaratasi wa Qur'an tukufu katika madirisha na
Naam, elimu ya zamani, Allahu musta'an. Elimu ya zamani ilikuwa Qur'ani ikichanika, yani mfano musafu. Ile karatasi ikichanika, watu walikuwa na tabia wanatizama kwenye ukuta penye pako matundu ndo la wallahi, Mungu awasamee. Kama walikuwa wanajua ni ibada, mimi sijui. Wanahifadhi iliwe aje? Irudi kujaa yote.
Kanyaga kanyaga.
Maskini. Mungu awalipe kwa nia zao nzuri. Lakini dini haikutufunza hivyo. Dini imetufunza kwamba musafu hata ukiwa umechoka na hauenezi tena karatasi, ni vizuri unachimba kashimo kadogo, sawa, alafu unauchoma ili yale majivu yote yawe sehemu ya, unauchoma ili yale majivu yote yawe sehemu moja, alafu ndo nafikia. Sio masuala ya kutia kwenye maana wengine walikuwa wanajua wakibandika vile bana ndo zindiko. Yani hata muangaji, maana wajinga wako mpaka leo. Kuna nyumba ukiingia unakutana wamebandika sura tu Yasin, siziko zingine unakutana wamebandika Ayatul Kursi. Tena mtu anaitakidi kwamba hapa Qur'ani haikuja kwa malengo ya kubandikwa. Hiyo inakuwa haina tofauti na irizi, haina tofauti na zindiko. La yajuzu kusema uibandike, haijuzu abada. Qur'ani haikuja kwa malengo ya kuwa mapambo. Maana wengine wamegeuza ni mapambo. Unakutana mpaka kwenye gari mtu ameandika aya, Hadha bifadli rabbi, alafu hamalizi, amekaweka tu hii hapa ni katika fadhila zake Mungu. La yajuzu. La yajuzu. Qur'ani haija kwanza, hiyo ni kama kudhalilisha maneno ya Allah. La yajuzu. Naam.
Nilikuwa nataka kuuliza swala labda kuhusu mtu aliyekuwa Mkristo akisha amepata Uislamu bila kutoa shahada.
Naam.
Miaka hiyo ilikuwa nakuwa wakati unakutana mtoto wa Kikristo huku mnacheza pamoja naye, kisha mnaingia mswala naye anakuwa anawafuata.
Naam.
Anaendelea hivyo hadi sasa, kwa mimi nafahamu kuwa amekufuata hivyo hadi mpaka sasa ni Muislamu.
Kule kabla hajakufatafata kule walimbatizaga.
Kwa hiyo tunafuata
Inabidi upate uhakika kama alibatizwagwa lazima atoe shahada.
hata Muislamu.
Ya lazima. Lakini kama hakubatizagwa, huyo ni mwenzetu. Na wenyewe wanavijua. Ndio maana hawawezi kukubali mtoto amemzaa akuwe hivyo tu bila kumpigisha mbizi, hawezi kukubali.
Jua anajua kitu gani wanafanya. Kwa hiyo kama alipiga tu mbizi kule, mzee lazima shahada lazima. Lakini kama hakupigaga, bahati yake. Tatizo liko wapi? Yaani unaona kama vile atakapoteza muda. Maskini anatumia akili yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala, hizi ibada tunazofanya ni kwa faida ya sisi, lakini pepo yake Mungu tunaingia kwa huruma wake. Inawezekana hata zingine alikuwa anasali pengine hana udhu, wewe hujui. Si inawezekana? Pengine alikuwa anasali hana udhu, au pengine alikuwa anasali hata hiyo alhamdu haisomi na ni nguzo. Wewe unaona tu ina mainuko, unajua sala imo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu huwa muonei mja wake. Naam.
Sababu za mtu kupata mwisho mbaya, sababu za mtu kupata mwisho mbaya.
Naam. Ndiyo. Sababu za mtu kupata mwisho mbaya tulishaisoma hadithi mara nyingi, man dama ala shay'in mata alayhi. Utakachodumu unatekeleza mara nyingi ndio unafia. Ukidumu uko mchafu kwenye maasi, kwenye nini, bila shaka mwisho wako utakuwa mbaya. Na ukidumu kwa kwenye ibada mara nyingi unamalizaga vizuri. Ndio maana kila mmoja ajitazame. Na Ibn Abbas akatuhusia akasema, ihdith likulli dhanbin tauba, kila ukianguka kwenye kosa usichelewe, tubia, kwa sababu hujui kifo kitakudiriki wakati gani. Ili kikikudiriki kudiriki umeshatubu, unaweza kumaliza vizuri. Kwa hiyo kila mmoja ajitizame, na Mungu ni mkweli, bali linsanu ala nafsihi. Kwa hiyo nenda kwenye kote positive, kiwa kwenye vizuri na kuwa hivi. Na kuna wale Mungu anaupenda, mtu yuko madhambi madhambi, alafu Mungu anampa mitihani kama tambihi, kama kumzindua ili aweze kuzindukana. Kwa hiyo utajuaje kama hii mitihani Mungu amenipa ni ukuba, ni adhabu Mungu ananiadhibu? Sawa na aya tuliyosoma nyuma huko kwamba yanayowapata katika mitihani na matatizo ni kwa yale mliyochuma kwa mikono yenu. Au utajua aje kama ni tambihi kwamba Mungu ananizindua? Kutokana na jinsi unajijua wewe. Kama mitihani utaipata na wewe unajijua kama uko mchafu, uko madhambi muda mrefu, alafu kapatwa na mabalaa, elewa vyema kwamba ni Mungu anakuzindua ili ufanye nini? Utubu, uachane nayo. Na ukiona unapata mitihani ili hali unavyojijua uko kwenye usawa, basi Mwenyezi Mungu anataka kupandisha daraja, kwa sababu wameona kwamba ibada unazozifanya pia bado hazijafikia upate ile daraja anayotaka. Allah atujalie sote tuwe miongoni mwa hao. Naam, twende kwanza huko. Naam. Kuwa nini? Naam, inajuzu kuwa mjusi. Kuna wale mijusi vijana wanataka mjusi kafiri. Sijui kama wenyewe ndio walitoa shahada au vipi. Bule mijusi mara nyingi unakuwa kwenye mataa, bunakula bidudu. Ule mjusi kuua ni wajibu, ni obligatoire. Mtume amesema atakayeua kwenye pigo la kwanza, yani la kwanza umepiga kama ni ngumi, kama ni jiwe, kama ni mtu, ile ya kwanza tu pau kakaua, kaka umepata pepo. Kana roho ngumu, unajua kapiga mkia ukakatika ndio kaka unaruka ruka. Kenye kako. Kale ni wajibu kaua. Ama mijusi mingine la, unaiuia nini kaka? Unaiuia nini? Kuna wanyama ambao ni wajibu kuwaua. Hata fil haram, hata Maka pale inajuzu kuwaua, ikiwemo nge. Kiona nge pale lazima uue. Sawa, ikiwemo nyoka. Hivyo. Na kuna wengine minyama la yajuzu. Maana kuna wengine, kuna vijana wakiona tu mbwa imekatiza, la ilaha illa Allah, mtu anataka au. Tena ndakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, na hata mkiwa wadudu ambao sheria imeruhusu, msiui kwa kutumia moto. Abbas, kuna watu wana tabia kunguni mpaka maji ya moto. Kuna watu wana tabia siafu mpaka majivu au makaa ya moto. Mtume amekataza, la yuadhibu binnar illa rabban nar. Hakuna ambaye ana haki ya kuadhibu kwa kutumia moto isipokuwa Mungu aliumba moto. Na kuna wengine wakamata mwizi wanamchoma, la yajuzu. Inabaki swali moja, sasa hizi siafu tunaziuaje? Au hizi kunguni tunaziuaje? Hakuna madawa ya kuua? Yapo. Sheikh Ibn Baz ameenda mbali. Yeye akasema kwamba hata yale mataa, kuna ma restaurant fulani ukiingia unakutana kuna mataa fulani wamebandika kama kwenye plafo hivi, ambayo nanzi Yaani vidudu vidudu wote kakisogea tu kana haram, la yajuzu. Kwa sababu pia ile ni moto. Na zile rakete elektriki mnaita nyinyi za kuua mbu kama hizo haijuzu. Tia moustiquaire, nunua baigoni na dawa zingine. Lakini swala la moto haramu. Na kuna wazazi wengine wabaya, mtoto wake akiiba anamchoma na pasi kwenye mkono. Utasamba naye mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haijuzu kutumikisha moto. Moto mwacheni mwenye moto wake ndio atautumikisha. Na mwingine utauliza, acha haraka. Umesahau au ulishajibiwa?
Mimi swali langu, samahani kwanza Sheikh, kwa muda nataka kutumia, ila sina la mengine ya kuuliza, ni
Twende mbio basi, jisikie huru, twende mbio maana dakika zinaisha. Na kuhusu
kuhusu ndoa, tendo la ndoa.
ulishaoa? Kuwa tu mkweli. Ulishaoa? Ulishaoa eh? Yeah. Tayib. Inna Allaha la yastahi min ahad. Mwenyezi Mungu amuonee aibu yoyote. Ndio maana wewe uliza. Limefanyaje tendo la ndoa?
Vipi Uislamu unazungumziaje kuhusu haya masala ya mume kunyonya sehemu za siri kwa
Ndio vijana hao. Hao ndio vijana. Uislamu umezungumzia nini kuhusu mume au mke kumnyonya mwenzake sehemu za siri? Tunalazimika tujibu kwa sababu tumeulizwa, ingawa kuna watoto wadogo. Lakini majibu yako wazi. Kwani sehemu ya siri sio sehemu katika sehemu za mwili wa mke wako, kama sikio, kama pua, kama shavu, kama mkono, au yenyewe ni sehemu nyingine hiyo haimo. Mbona mjibu? Hamtaki? Ni sehemu eh? Basi. Inajuzu kwa sharti isiwi kumlazimisha, biduni ikrah. Kama atakuridhia, kama utamridhia, ruhusa. Hataki mwache bila kumlazimisha, inajuzu. Kuna lingine? Maana unaona wenyewe kwa wamelala wameinua masikio, shehi. Inajuzu kwa sharti usimlazimishi, asikulazimishi. Sawa jamani? Naona sasa shehe, inawezekana labda usafi na hayo ni mengine hayana haraka na swali. Kwa sababu hiyo usafi sio tu kwa huyo wakati. Alislamu nadhifun fatanadhafu. Uislamu ni usafi. Kwa hiyo mnatakiwa muwe wasafi any time. Sio tu kwenye hayo maswala. Kwa kila muda uwe msafi. Kwa hiyo mkikubaliana sio problem. Najua vijana mnapenda sana hivi vitu. Mnapenda sana.
Kuna swali kwa nauliza. Hii watu kwenda makaburini na maspika.
Naam.
Je, zama za mitume ilikuwa?
Lakini kwa hivi sasa inapendeza kwa sababu watu ni wengi, ili sauti liwafikie wengi waweze kusikia. Watu kwenda na maspika sio bida jamani. Kwenda na spika kaburini ni kweli zama za Mtume ilikuwa hakuna, lakini sio bida. Ni kwa malengo ya kwamba watu wengi wasikie. Naam.
Na mimi nilikuwa naulizia hapa kuhusiana na minyama ambayo inapaswa kuuawa.
Naam.
Kuna baadhi ya minyama ambayo inafanyiwa majaribio ili papatikane labda dawa sijui wanafanyiwa, na baada ya kufanya majaribio kutokana labda na pasiwepo maradhi,
Naam. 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 Wanaiinjecte yenyewe.
wanafika wanachukua ile nyama wanaiunguza.
Naam. Wana ya baada ya kuwa wameshafanya injection ile dawa, inajuzu.
Wanaiunguza.
Inajuzu kwa huyo wakati kwa sababu ni dharura. Kwa kuhofia kwamba watu wasendi wanaweza kaua alafu wataenda kuula. Kwa hiyo unaona ili kuupoteza kabisa, acha tufanye nini? Tuuchome ili uishi. Inajuzu sawa na kaida ya jurisprudence islamique, usulu fiqh ambayo inasema darul mafasid muqaddamun ala jalbi masalih, kuzuia madhara kila siku upewa kipaumbele kuliko kutafuta maslahi. Kwa hiyo maadamu ameshaona kwamba kuna madhara, huu tukaua kawaida watu wanaweza wakaula, alafu wakiula kuna madhara yatatokea. Kumbe ili tuyazuie, acha tufanye nini? Tuuchome. Inajuzu. Kama vile vile ng'ombe wako au kuku akifa, kuku yako au mbuzi, dini imesema ni mzoga, ni haramu. Ni haramu kwa watu wote, sio kwa Waislamu tu. Maana kuna watu wana tabia ikifa mbuzi yake, ye hali anaita ujeshi wa Waislamu eti ni haramu kwa sisi wote, ni viumbe wa Mungu.
Kwa hiyo unaiokoa aje sasa? Unachimba, unaizika. Kuna sehemu zingine ukichimba wanakuja usiku wanakuja wanatoa.
Usiku anatoa.
Kuna wakati inatokea ukiwa na hofu hiyo utauchoma ili uhakikishe umefanya nini? Umekwisha. Ndio dini inafanya hivyo.
Swali la pili, kwa wale ambao wenye kwa hilo swala la kuuana hapa kuua hapa, kwa wale ambao na maradhi ambayo yenyewe yanaweza yakamua yakamwathiri mwenzake alafu yakamuua, kutokea labda mahepatitis, maradhi ambayo yanaweza akaambukia.
Daku? Naam. Naam. Naam, naam. Naam.
Vipi kama ameshajua na alafu hakutaka kumwambia mwenzake alafu akawa amemwambukiza?
Naam. Subhanallah. Anahukumiwa mbele ya Allah kama muuaji. Anahukumiwa mbele ya Allah kama ameua nafsi. Nadhani lugha imeeleweka eh? Wewe uko na maradhi ya ambukizi na unajua kama una maradhi ya ambukizi, na mjuzi wa hiyo masala ni daktari, amekuonyesha kwamba kuwa hange usiambukizi mwenzako, labda mfano mke wako, alafu wewe unashindwa kumwambia mkeo na unashindwa kutumia zile njia za kuzuia asiambukiwi, alafu matokeo una muambukizi mbele ya Mungu na hukumiwa umeua. Wala tulqu biaidikum ila tahluk, msijiangamizi wenyewe kwa mikono yenu. La hawla wala quwwata. Wewe uliza na wewe uliza, alafu tumalize. Wewe ushauliza.
Namsha nilikuwa nataka kuulizia zama za fitna, Ali inasemekana kama aliwachoma marawafid.
Naam, na wakasema anta rabb, wewe ni Mungu.
Sasa alitumia dalili gani wakati kuna
Alikosea. Juna Ibn Abbas alimwambia, alimpa hiyo dalili. Akaambia umesahau kama Mtume alisema la yuadhibu bin nar illa rabban nar. Zama za fitna Ali ibn Abi Talib aliwachoma wale waliomuita kwamba yeye ni Mungu. Wako watu katika marawafidh walikuwa wanapinga utawala wa Abubakar na Umar, wakasema wewe ni Mungu. Ali akamwambia muokopeni Mwenyezi Mungu nyinyi, na yuko kiongozi. Wakasema wewe ni Mungu. Matokeo Ali akawa amepatwa na hasira kama kiongozi, akawakusanya sehemu, akatoa amri, wakawapiga kibiriti, wakawa wamewachoma. Walipowachoma, Abdullah ibn Abbas na baadhi ya maswahaba akamwambia, ya Amir al-Mu'minin, kiongozi, umesahau kama Mtume alisema la yuadhibu bin nar illa rabban nar, haijuzu kuadhibu kwa kutumia moto isipokuwa Mungu aliumba moto. Wale marawafidh wenye walilupona ambao wakuchoma wakamwambia tena Ali, tulikwambia kama wewe ni Mungu ndio maana umetuchoma. Wewe ni Mungu. Na wako wenyewe wana hizo itikadi, wako wenyewe wako hizo itikadi. Na ndio maana utaona hawa marawafidh wenyewe mara nyingi mnaita mashia, utaona mara nyingi, sijui kama mlishachunguza kwa makini, Shia wa sawa sawa, hapana wa nyumbani, hao wengine wanafatafata tu. Shia wa sawa sawa, ukiingia katika nyumba yake hautakuta jina la Allah. Sijui kama mlishachunguza, lakini utakuta jina la nani? La Hussein. Hata kwenye misikiti yao mara nyingi utaiona drapo iko juu ya Hussein, sio ya Allah. Mara nyingi ni hivyo, kwa sababu wao wanajua namna wanavyomchukulia tofauti na gisi nyinyi mnamchukulia kama ni mjukuu wa Mtume. Allah tulindie itikadi yetu. Nini kitu ambacho ulifanya au kufanya? Naam. Wewe unaonaje? Sasa mimi nitajuaje?
anataka chochote kile, waambie chochote kile.
Kama kitu gani? Umesali, si umekifanya? Wewe unaonaje? Una dhambi? Mbona liko wazi? Ukifanya ibada utapata thawabu. Ukifanya dhambi utapata dhambi. Kwa maana ukifanya kosa utapata dhambi. Labda ungeuliza kinyume chake.
Maana nataka kujua kile ambacho ukifanya haupati dhambi wala thawabu.
Biko vingi. Kitu ambacho ukifanya haupati dhambi wala thawabu. Ndio malengo yako ambayo tunaleta mubahati, kulala. Yaani wewe ukiamua hata usiku leo ukasema mimi leo mimi silali, hauna dhambi. Na ukiamua mimi nalala, haupati thawabu. Kula, na Mungu alifanya vizuri, maana kama ingekuwa kula watu wanapata thawabu. Kuna walafi, ukila haupati thawabu, na ukiamua mimi sili haupati dhambi. Kutembea na miguu, unaweza kaamua tu na mimi naenda zangu mvila, lakini leo nimenuia sitaki kupanda gari, na upewe lift na upande, haupati dhambi. Sio umeamua kaka, sio problem. Kwa hiyo biko vingi sana sana sana.
Tumalize. Aya, ulize.
Nataka kuulizia kuhusu kaswida. Wazazi wetu mwanzo na mazoea wanapenda sana kusikilizia makaswida hizi siku hizi. Nataka kuulizia katika dini inajuzu kusikiliza kaswida?
Allahu Akbar. Kijana anauliza kaswida, nini hukumu ya kaswida? Jamani, hizi kaswida ziko aina nyingi. Kuna kaswida ambazo zinajuzu kidini na kuna zingine hazijuzu. Kila kaswida yote ambayo yuko kimiziki miziki haijuzu. Na zenyewe ziko kimiziki zinajulikana. Unaona kama hizi kaswida zinapigwa nao wa Indonesia, wa Malaysia kule, na mavinanda na nini, yule ni muziki mwingine. Zile haijuzu. Na kuna zile zinapigwa kavu kavu, ni mdomo wakiongeza sana labda ni rika, ile inajuzu. Ile inajuzu. Na tena hiyo na kwa maana nzuri, maana kuna zingine tena inakuwa ni kaswida ni mtihani. Tena kaswida labda maana yake inakuwa wakati mwingine wanamtaja kumuinua mtume mpaka wanataka kuvuka daraja. Sheria ya Mungu inakuwa haikubali, haijuzu. Na hasa ikiwa zinaimbwa na wanawake, hapo inakuwa ni makosa. Kwa sababu tulishasema kama sauti la mwanamke ni uchi, la yajuzu.
Na ukitaka kuulizia, umezungumza kuwa mashehe waliopita wa hapo nyuma hali yao ilikuwa
Kwani nimedanganya? Maana wewe unanishinda umri na wewe ndio uliwaona zaidi yangu. Nimedanganya? Kwanza nijibi. Okay.
lakini wa hivi
Wengi wao wa hivi hali yao kiuchumi iko vizuri.
lakini haujui wanafeli wapi.
Naam.
Hilo neno kufeli wapi lilinichanganya, sijui wanafeli vipi.
Wewe unataka fitna wewe. Wewe unaona kama hawafeli? Kabla sijakujibu, wewe unaona kama hawafeli?
Sijaona kisi wanafeli.
Na mzee anasema wanafeli sana. Kufeli hilo liko wazi. Kufeli mashehe wa sasa tunafeli sehemu kubwa. Tunafeli sehemu kubwa ukilinganisha na walio tutangulia. Wapi? Ndio maana nimewaulizia kwa sana, mimi sijapaona ni wapi. Na siku nitapaona nitasema. Na ndio maana pako wazi. Basi kwenye darasa linakuja inshallah tutaanzia hilo, maana muda umekwisha. Ili tujuzane wanafeli wapi katika ule mlango wa kupeana nasaha. Kweli wanafeli. Hilo walipingiki. Wanafeli. Kama nilivyosema, unafiki uko mwingi, uongo uko mwingi, masuala ya uchamungu wenyewe ni madogo, ujanja ujanja mwingi, uwizi umo mwingi. Aya, kuna nini mnaita nyinyi nini hii vitu ya feki feki yani? Na hapana feleki nini? Tazwir. Yani unaombwa hiki fasi ya kupana kile original unaleta na kama msanse kama hiyo biko sana hiyo. Tena wakati mwingine kama ni normal, kawaida, mfani nyingi nyingi na fraud anemo bimo hivyo sana, tofauti ya wale wa mbele. Biko vingi ukivichunguza kweli wakati mwingine vinatia woga. Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe. Na ndio hivyo vinaingia vyote hivyo, hata mapato yao mengi tu kiatizama tizama ni mtihani. Mungu mwenyewe ndo anajua. Kilichobaki ni nini? Hatutofaulu kama tukurudia kwenye njia ile waliokuwa wema kabla yetu. Kinachobakia ni mweye, ni sisi sote kwa pamoja tunasihiana kati yetu, kwa sababu kwenye nasaha ndio umma unapona. Lakini nawaambieni, na nikiwa na yaqini, hapana nikiwa na imani, nikiwa na yaqini, alkhairu ma zalat fi ummati Muhammad. Hata kama watu tuchafuke, watakuwemo japo wachache anawajua Mungu ambao watakuwa wako sawa na wako kwenye kheri. Haiwezekani wote wakawa wachafu. Nani bora, nani mcha Mungu, anayemjua ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Tuwe na hiyo imani tu kwamba watakuwemo tu, wamo. Sawa idadi ndogo lakini wamo tu. Anayewajua ni nani? Allah. Yale tunayoona uinje tunasihiane kati yetu bila kuhofia lawama ya mwenye kulaumu kwa ajili ya Allah. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma zidna ilma ad-din ya rabbal alamin warzuqna fahmahu ya rabbal alamin. Allahumma ihfazna bil islam qa'imin واحفظنا بالإسلام قاعدين، واحفظنا بالإسلام راقدين، ولا تشمت بنا الأعداء ولا الحاسدين. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ونسألك اللهم درجات العلى من الجنة، ونعوذ بك من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، والحمد لله رب العالمين.